Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kujoin katika YouTube channel hii au kuangalia YouTube channel hii, please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Imekuwa kila siku nakumbushia hichi kitu kwa sababu nataka tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kufuatisha wote kila ninachokiweka hapa, uwe rafiki yangu pamoja hapa, uendelee kufaidi kila ninachokuwekea hapa, na hakika utajifunza, utapata faida ya vitu vingi sana utajifunza hapa. Usiende sehemu nyingine, please subscribe hapo, ulike, ushare na kucomment. Ukipata video hii usibaki nayo peke yako, share na kwa mtu mwingine na yeye ajifunze. Please, leo nakuletea habari inayohusu kusikiliza maneno ya watu na kuyafanyia kazi. Yaani kuna vitu ambavyo unaambiwa alafu unavifanyia kazi, mwisho wa siku vinakukost au vinakuletea madhara au vinakuharibia mipango yako na kazi yako na plani zako na kila kitu. Kwa hiyo ninachosema hapa, tafadhali usipende kusikiliza maneno ya watu ambayo yanakatisha tamaa na kuyafanyia kazi. Please, fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho uone na kushauri kitu gani na kukataza kitu gani, na nitakuletea mifano kibao hapa inayohusu watu ambao walisikiliza maneno ya watu wakayakubali wakayafanyia kazi, leo hii wanalia, alafu inakuwa hakuna mtu wa kusaidia. Wale watu waliokushauri na wameenda na maisha yao. Kwa please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho ili upate faida na ujifunze zaidi. Yes my dear, kama nilivyokuambia leo nakuletea vitu vinavyohusu au mambo yanayohusu kusikiliza maneno ya watu na ukayafanyia kazi, alafu mwisho wa siku yakakuletea madhara. Sio kila unachokisikiliza cha kukatisha tamaa, wewe unakuwa uhisi kama unakatisha tamaa, unahisi kama unashauriwa jambo zuri, kumbe lile jambo sio zuri kwako, lina hasara kwako baadaye au sasa au siku yoyote. Niwaambie kitu kimoja, kuna watu wao kazi yao ni kuwashauri tu watu wengine kitu kibaya. Yaani wao wamekaa design hiyo. Ni watu wa kushauri tu kitu kibaya. Anakushauri, unajua kataa kazi, unajua goma hapo, unajua fanya. Yaani ni mtu wa kukushauri mambo kama hayo, sio mtu wa kukutia moyo. Rafiki yangu, yaani shikamana sana na wale watu ambao wanakutia moyo, hata kama unapitia pagumu. Hata kama unapitia gumu kiasi gani, ukipata mtu ambaye anakutia moyo, anakuambia usijali, pambana, mbele yako kuna nuru, mbele yako kuna jambo zuri, hata kama unaona giza sasa hivi, endelea kung'ang'ana, muombe Mungu, mbele yako kuna neema nzuri. Huyo mtu simuache, mshikilie sana. Huyo ni mshauri mzuri, anakufaa na atakusaidia kwenye maisha yako popote pale. Iwe mmekutana tu barabarani, popote pale uko kazini, wapi, yani popote ambapo mlikutana, huyo ni rafiki mzuri, anakutakia mema. So wale marafiki ambao kazi yao anakupigia simu, au unajua hivi na hivi, yani wewe unampigia simu ili umshirikishe yale matatizo yako uliokuwa nayo, kwa bwana, mwenzio hapa napitia hili na hili, hili na hili. Badala akwambie usijali, pambana, pengine kuna baraka mbele, pambana, labda siku mbili tatu usogeze uone itakuwaje. Anachofanya yeye ni kukupa tu majibu moja kwa moja. Amesemaje? Kazi hapo vipi? Mshahara unapata hivi? Mshahara unapata kiasi gani? Yaani wewe umemwambia kuwa unajua bwana, nina majukumu moja mbili tatu, kutokana na huu mshahara naopata nahisi kama haunitoshi, mambo ni mengi, sijui nifanye nini. Badala akwambie vumilia, au kama kuna matumizi mengi ambayo sio ya maana, punguza. At least pesa yako iweze kutosha, kuna vitu fulani ambavyo unavitamani kufanya. Atakachokuambia yeye pale ni hivi: sikiliza shoga yangu, unapata mshahara, hey, kataa kazi. Yaani goma. Unanielewa? Goma kazi. Ukiendelea kufanya kazi kwa mshahara huo, ndugu yangu utaumia. Mimi manake nalipwa kiasi hichi. Kila siku nimekuwa nawakumbusha hapa. Kila siku nawakumbusha hapa. Please my friend. Bahati zangu mimi sizo utakazopata wewe. Bahati za kwako wewe sizo ambazo naweza nikapata mimi. Kila mtu na fungu lake Mungu kamwekea. Mimi napata mshahara huu, nitakushawishi wewe ugome huko uliko upate mshahara kama wangu. Hujaandikiwa kama ule wangu, una force. Usiforce.
Muombe Mungu aseme na wale watu ili uongezewe huo mshahara. Nina mfano ya watu tosha wengi kabisa ambao waligoma kazi, leo hii wanalia. Unagoma manake mimi sitaki kazi, kwa mshahara unaolipwa siwezi, naona manake hata nikotoka huko sijui nini, huko nikotoka kuna chakula, kuna kila kitu, leo hii nifanye hivi. Rafiki zangu, ukilalamika Mungu anakujibu kupitia malalamiko yako. Yaani anajibu kulalamika, hakujibu kile ambacho kimesababisha ulalamike. Mnielewe vizuri hapa, narudia tena. Ukilalamika, Mungu anajibu malalamiko yako. Hajibu kile kitu ambacho kimefanya ulalamike, ila anajibu kulalamika kwako. Lakini kama ukimwomba Mungu, anakujibu kile ulichomuomba. Lakini kama ukilalamika, Mungu anajibu malalamiko, hajibu kilichofanya ulalamike. Kwa hiyo rafiki yangu, please, mwamini Mungu pale ulipo. Usichukue ushauri wa watu, goma kazi, manake hivi. Kuna watu wengi walifanya hizo vurugu, wakaja wakazikosa kazi, walikuwa wanajenga nyumba zao zimeishia njiani, hawezi kumalizia tena. Yule mtu aliyokushawishi yeye anaendelea kwenye kazi, wewe ukuta wako unaanguka sasa hivi. Najua kuna watu wataangalia hii video ambao wamepitia hii mitihani na wapo na wanajua. Mtanisamee kwa hili, lakini naongea hivi ili kuwaponya watu wengine ambao wanachukua jukumu la kugoma kazi pasipo kufikiria kuwa nikigoma hapa itakuwaje. Unaweza ukagoma kazi hapo, ukashangaa muda huo unaambiwa haya, umekata kazi.
Haya ndugu yangu, unaulizwa swali kama hilo. Unaulizwa swali kama hilo kuwa vipi, unasema hutaki kazi? Na wewe unajibu pale, ah, sitaki kazi, maana yake mimi nimeambiwa hivyo, kuna watu wanalipwa mshahara huu, mimi mbona silipwi, maana yake kuna hichi sifanyiwi, sijui hichi sifanyiwi. Wanakuambia ah, okay, kama hutaki kazi basi sawa. Wanakujibu na wao wanakuambia basi sawa, wewe hutaki kazi na sisi hatukutaki pia. Na sisi hatukuhitaji tena. Unajibu nini? Unaanza kulalamika na kulia, kuomba msamaha, nisameheni, maana yake ilikuwa hivi. Hebu jamani, msichukue tu maneno ya watu ambayo amekuambia ukayafanyia kazi. Yatakuponza na yatakukosti. Kwa hiyo ndugu yangu, nakupenda sana, nawapenda sana, naomba maneno ninayosema hapa myasikilize, myafanyie kazi, yakusaidie na ufanikiwe. Mimi napenda mfanikiwe. Napenda mfanikiwe. Wengi wetu tumeharibu mambo yetu kwa ajili ya kusikiliza watu. Kila siku nimekuwa nikisema hichi kitu. Kuna watu walijitia mgomo, walijitia kukataa kazi, wakaja wakaondolewa makazini, mpaka leo hii wanalia, nyumba zao zimeishia kwenye ukuta tu, hawezi kuwezeka, hawezi kumalizia nyumba yake kwa ajili ya kusikiza maneno ya watu, kugoma kazi, mwisho wa siku wakafutwa kazini. Leo hii wanalia na kujuta kwa nini walifanya hivyo. Nawapenda sana, nawajali, nawathamini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare hii video kwa mtu mwingine ili na yeye ajifunze kama ulivyojifunza wewe. Thank you so much kwa kuwa na mimi, na wajali sana. Bye bye.